Nchini Saudi Arabia wametoa wito kwa serikali kuingilia kati kuwasaidia na kuwarejesha jamaa zao nyumbani baada ya juhudi zao za kuwasaidia kurejea humu nchini kugonga mwamba. Kulingana na familia hizo, baadhi ya mikataba imekiukwa huku jamaa zao wakiendelea kuhangaika. Mwanahabari wetu Patronila Goren amezungumza na familia hizo na hii hapa taarifa yake.
Ni majonzi kutoka kwa familia tulizokutana nazo mapema leo. Crispus Murambu Lungaji ambaye sasa ni marehemu alifanya kazi katika taifa la Saudi Arabia kwa miaka 9, ila licha ya mateso aliyopitia alifariki tarehe 5 mwezi huu wa Februari, lakini bado kuna changamoto ya kurudisha mwili wake Kenya kwa mazishi.
Kitu kilichomweka kule akawa hawezi kurudi ni kwamba ilikuwa lazima exit visa isainiwe na tajiri wake, na yule tajiri wake amekataa kumsainia ile exit visa. Sasa inaonekana tajiri akikataa kukusainia exit visa, basi hakuna kitu kinaweza kufanyika, ni wewe utabaki kule kule. Amebaki kule mpaka sasa hivi tarehe 5 mwezi huu akaaga dunia.
Familia hizi zinaelezea jinsi wapendwa wao wanaendelea kutaabika katika taifa hilo, huku wakisema baadhi ya kandarasi zilibadilishwa pindi Wakenya hao walipofika nchini humo tayari kwa kazi.
Mwezi wa kwanza alivyofika kule ulikuwa si wa dhiki vile, akafanya vizuri akalipwa mshahara wake. So mwezi wa pili na mwezi wa tatu akafanya kazi, but sasa bosi alikuwa amesafiri. Alivyorudi akiulizia mshahara wake akampiga na akamwambia asiulizie mshahara tena. Alikuwa yuko na ile kukosa amani kwa moyo. So akatafuta simu akawasiliana na mimi, hata akanitumia audio akiwa yualia, ananiambia, "Sister, hapa penye niko mimi niko hatarini na maisha yangu yako hatarini, naona ni kama naenda kuuliwa on Friday and then Saturday nitumane nikiwa maiti."
Wanasema ubalozi wa Kenya umewatelekeza Wakenya wanaohitaji usaidizi wa kurudi nchini, huku mawakala wakilaumiwa kwa kukosa kuwaeleza wanaotafuta ajira ukweli wa mambo kuhusu yaliyomo katika kandarasi.
Tulijaribu kwenda kwa agent tukasema abadilishe hata kama ni nyumba, lakini agent walisema acha akaekae mwanzo miezi 3 atazoea. Tulivyoenda hivyo akazidiwa, ikabidi mwisho sasa ni bosi mwenyewe sasa yuamtaka kama kimwili ile kama sexual harassment yani. Tulivyosema tena kwa agent, bado agent alisema hayo alia sana yeye, wenzake ameenda nao karibu saba, lakini hakuna complain, yeye ndio wa complain tu peke yake. Embassy nao wakija pale mahali ambao wamempeleka wao ni kumblackmail. Wasema it's either arudi ofisini kula afanye kazi ama ataozea hapo mahali alipo.
Kulingana na shirika lisilo la kiserikali la Haki Afrika, kuna haja ya serikali kuweka mbinu na mikakati ya kuhakikisha mawakala wanadhibitiwa.
We know very well right now we have a dead body lying in that country, and we are expecting to bring the dead body to the families, yet there is no one to facilitate. So what we want it is either the closure of that embassy in that office because of lack of commitment to help the Kenyans, or we put more competent people to help our people.
Familia hizo sasa zinaitaka serikali kuingilia kati na kutafuta njia mbadala ya kuwaokoa wapendwa wao. Patronila Goren, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.